Wilaya ya Lindi imekemea tabia ya baadhi ya wazazi kuwaacha watoto peke yao nyumbani na kuhamia shamba kwa kisingizio cha shughuli za kilimo. Akizungumza na wakazi wa kata ya Kiwalala wilayani Lindi, katibu utawala wa wilaya hiyo Thomas Safari amesema kitendo cha wazazi kuhama na kuwaacha watoto peke yao nyumbani ni kinyume cha sheria. Kutoka Lindi, Asheri Chilewa anatuarifu zaidi.
Mkutano uliojumuisha wazazi, waalimu na watafiti wa elimu, Safari anaonya wazazi kuwa wanaruhusiwa kufanya kazi mahali popote, lakini haikubaliki kuhamia huko na kuwaacha watoto peke yao nyumbani.
Wazazi wanaruhusiwa kufanya shughuli halali kwa ajili ya kujipatia riziki, wanaruhusiwa kulima hata kama ni Morogoro, lakini naomba niwakumbushe, kuzaa mtoto ni hiari, lakini kulea ni lazima. Kuwaacha watoto wadogo chini ya miaka 18 nyumbani bila kuwa na mtu, hilo tunaita ni kuwatelekeza watoto. Hatutasita kuwachukulia hatua wazazi wanaotelekeza watoto. Lakini lazima ujipangie utaratibu ambao unahakikisha familia yako inapata chakula cha kutosha, usalama wa watoto wako unakuwepo, wanapata huduma zote.
Aidha, katibu tawala huyo amekemea tabia ya baadhi ya wazazi kuwatolea vitisho watumishi wa serikali.
Tabia baadhi ya wazazi kwenda kuwatishia watumishi wakiwepo walimu ni marufuku, na naomba kwa yeyote atakayekuwa anatishia watumishi bila sababu za msingi, kwanza hata kama una sababu, kuna taratibu za kufuata kama una hoja au una malalamiko. Yeyote ambaye anamkataza mtoto kwa yale ambayo mlikubaliana, taarifa kama hizi ziwe zinaletwa haraka iwezekanavyo.
Katika kujadili sababu za kushuka kiwango cha elimu wilayani Lindi, wazazi wamelaumu tabia ya baadhi ya wazazi kuwaachia nyumba watoto wao huku wao wakihamia shambani, lakini pia wenye kumbi za video kuwaruhusu watoto na hivyo kuchangia kuporomoka kwa maadili na ufaulu wa watoto shuleni, jambo ambalo pia Safari amelikemea.
Swala la video limetajwa tajwa sana, ni marufuku mtoto wa shule kwenda kwenye video. Sasa kwenye hili mtendaji, kama kuna mtu anawaruhusu watoto kwenda kwenye video, aidha ni mzazi au mwonyeshaji wa video anawaruhusu watoto kwenda kwenye banda lake, akamatwe haraka sana na ashtakiwe na mtupe taarifa.
Awali, kaimu mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kiwalala, Omar Kichei, alimlalamikia katibu tawala huyu kwamba baadhi ya wazazi wamekuwa hawataki kutekeleza makubaliano yaliyofikiwa na wazazi wenyewe na badala yake kuwafuata waalimu shuleni na kuwatisha.
Mpaka sasa hivi kati ya wanafunzi 1003 wanafunzi ambao wamechangia ni 225 tu. Vitisho vingi, wazazi wanakuja kututishia. Juzi kuna mzazi alikuja anataka ni waruhusu watoto wake wawili wakale chakula nyumbani mchana. Akasema, mwalimu, mimi sina hela, hata nyumbani kula ni tabu. Yule mzazi ana uwezo na ana duka hapa Kiwalala. Kwa hiyo hali halisi ndio hii. Kwanza walimu tunatishiwa, ingawa watoto wanakula.
Kutoka Kiwalala, wilaya ya Lindi, mkoani Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.